Mgunda twende na nani hashtag anatosha.
Ya Mgunda anatosha. Yaani bila ya hashtag, unajua ukimwangalia Mgunda hata toka alivyokuwa yupo Coast, alishaikuwa Coast. Kuna msimu mmoja Coast ilikuwa kushuka daraja.
Ndio. Wewe bwana nakumbuka.
Kocha alikuwa mzungu. Mgunda aliporejea yeye alitoa kule chini. No, alikuwa kucheza nili kwanza nini playoff.
Ndio.
Akiwa kocha Juma Mgunda.
Bwana.
Afu pia akacheza finali ya kombe la FA. Akafunga kwa mkwaju wa penalty na Dar es Salaam Young Africans.
Kumbuka hiyo bwana hiyo. Ile.
Kocha akiwa Mgunda.
Mgunda.
Mgunda huyu ashaipeleka Coast top 4. Wakati huo kabla hajaanza masuala ya kwenda timu nne ya shiriki ya nini top 4 ashaipeleka Coast, najua hiyo Coast ile ya kina Daniel Lyanga, kina Mwamnyeto ulimuona, Ame
Huyu Mgunda huyu.
Ame Ibrahim.
huyu Messi yule. Alafu baada msimu unaofuata ndio baadaye wakauzwa wote wale. Lakini hakuwa na pressure, akapata wachezaji wapya na akaondoka nao wachezaji wapya. Msimu uliofuata walipouza wote wale, yeye ikabidi achishwe sasa kama kocha wa Coast, na kama mkurugenzi sio ufundi sio Coast huko, ndo akamchukua huyu mzungu. Kumchukua mzungu hali ikawa mbaya, ndo akarejea mwenyewe.
Bwana akarudi mwenyewe.
Alikuwa Mesmedo.
Mgunda. Yes, akarejea mwenyewe mwamba. Akamwambia nipeni Coast yangu. Yeye ana pressure. Kwanza Mgunda ilivyo, mkiwa na hela sawa, msipokuwa na hela sawa.
Sawa.
Muda mwingine anakukopesheni mwenyewe, anakukopesheni.
Wewe bwana wewe Mgunda mtu bwana.
Mwenyewe anakopesha.
Au hii habari ninayokuambia mzee wa kudili, Mgunda mtu.
Muda za ndani anakupa za ndani. Muda mwingine unafahamu mechi kama hivi. Hasa kama ili mchezaji bwana ukinifungia leo kufanya kazi yangu nakupa 500,000. Yaani Mpunga nao yeye safi kabisa.
Ndio.
Ana pressure, yani Mpunga nao.
Ndio maana unaona vijana kina Karabaka kina nani hao wanachangamka.
Na labda sichokijua hata alivyokuja Simba, Mgunda ndio kocha pekee katika hizi Simba ameingia group stage mara kama 7 hivi. 7 6 ameingia group 6 au 5 ameingia group stage.
Sawa. Ndio.
Mgunda ndio kocha pekee aliyeingia group stage ya Champions League kwa kishindo. Huyo kocha wote wa Simba ulimjua wewe.
Bwana ndio aliingia kwa kishinda, alipeleka kwa kishinda.
Yaani maana yake kaanza ku preliminary huku, kashinda humu mwenda wewe, aje kufanya kocha yoyote.
Yeah.
Ndio.
Kampiga nani?
Yes.
Akampiga nani yule Nyasa Big Bullet?
Alipiga mwenda wewe.
Akaanzia pale.
Mwenda wewe.
Hapa kaingia raundi ya kwanza akapiga humu mwenda wewe, wale nani wale Petro Angola, Diego Costa.
Agosti.
Aje kufanya kocha wote wa Simba.
Kwa hiyo Mgunda sio local tu, international.
Aje kufanya mzungu wote wa Simba.
Nakwambia hajawahi, kuna mambo kayafanya Mgunda.
Hebu nifahamu vizuri. Aje, yaani hii kauli yangu nasema tena, sababu watu watakuwa hivi vitu watu wavizungumze mpaka mtu afe. Haja, yani Simba imeingia group stage mara 6.
Wewe bwana wewe.
Katika 6 hiyo Mgunda naye yumo ndani yake. Hajawahi kufanya kocha wote wa Simba, mzungu wote wa Simba zaidi ya Mgunda kushinda mechi 4 zote mfululizo za kimataifa mpaka anaingia group stage.
Acha mchezo bwana.
Sababu watu wataambia Kishingo. Kishingo alishinda na nilio na wale nani wale
Sven ndio.
Seven alishinda Nigeria wapi na nani wale alishinda nani alishinda na nani Nigeria na hawa
Nani?
Wale timu Ndala ndo alikuwa anachezea ile timu.
ndala ya timu inaitwa hiyo
So hapo
Rivers United.
Rivers, 1-0, wakaja hapa bila bila.
Rivers ndio.
Umenifahamu vizuri? Hapa bila bila. Wakaenda raundi ya kwanza Zimbabwe na wale akina nani wale Chikwende. Shamba kina Chikwende wale Platinum wale.
Platinum.
Simba akapiga kidude, kaja hapa akashinda 4.
Chikwende ndo aliwatandika.
Umefahamu vizuri? Wanasema yule nani yule mwingine kocha kwanza kabisa hizo nani yule mwamba yule Patrick Aussems yule.
Useme.
Patrick Aussems.
Alikwenda wapi? Ile ndio kuna alishinda nje na ndani preliminary. Raundi ya kwanza alifungwa 2-1 na Nkana Devil Zambia. Akaja hapa akashinda 3-1. Ndio Simba akaingia kwenye group stage.
Ndio.
Ushafahamu vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia
Kwani si ndo alitolewa na ile timu ya kina Miquissone?
ipi?
Alitolewa yeye lakini
Simba Udisongo alitolewa na Udisongo bila bila 1-1.
Na Udisongo.
Haya, alafu ile Simba inatolewa na ile timu ya Botswana ile
Kwa
Galaxy.
Galaxy, nani alikuwa kule?
kocha alikuwa nani?
Alikuwa Darosa.
Alikuwa Laosa.
Gomez. Darosa.
Gomez mtoto baada hapo ya kudumu akaambia nenda hapo.
Nenda zako.
Fanya, lakini timu ilipochukua Mgunda sasa tena akachukua timu na hali mbaya wakati huo ile kile.
Mgunda toka amechukua Mgunda. Na Mgunda wakati wote anampaka timu ikiwa na hali mbaya.
Kwa javu.
Kwanza cha kwanza nikupe siri hii. Sasa mechi ya kwanza ya kimataifa wameenda Zimbabwe, wapi ilikuwa Botswana ile. Sasa viongozi wana mashaka na Mgunda kwenye Kiingereza. Wakaona mama, itakuwaje na ishaitwa press hapa, itakuwaje?
Kwenye kinge. Bwana wewe
Basi Mgunda kasimama majeshi yake kama hivi.
Mgunda yuko sawa sawa huyu Mgunda huyu.
Jeshi na mama yangu hii si ndio aibu hii. Basi Mgunda wewe, Mgunda kamwaga kingenge.
Wewe bwana wewe Mgunda wewe.
Kamwaga akamaliza yake.
Pale unashangaa nini?
Hapo mnashangaa nini? Twendeni shamaliza kazi. Kiji hapa
Pale ndo Mgunda alipoonyesha akuwa kaambia bwana mimi chuma.
Ndio kama chuma.
Na ndio maana Simba kama umeangalia wakati wampata kocha wa kizungu wakamweka banka. Bwana usiondoke. Wajua mtaka Costa juu hapa. Akasema hapana.
Usiondoke.
Bado na mpango nao wa watu. Wampe timu.
Wampe timu bwana.
Mimi nakwambia, mimi naamini kwa wakati mwingine Chelsea walipita wamba wa maana hajapata Champions League. Kaja Roberto Di Matteo.
Di Matteo
Ni mtu tangu hujamzania kaapa Champions League.
akawapa Champions League.
Kwa wakati mwingine jua anza kanatafuta furaha jua, kumbe wanao wenyewe pale furaha jua.
Bwana,
Mimi nakwambia kweli ajua.
Au Mamelodi na Moko.
afu nitakuleta nini bwana?
Bwana yeye sema Mgunda, ambapo siku ya kwanza tukupewa ile timu.
Bwana.
Voice note. Kesho mje na raba.
Sports Arena.